Yeah.
Kulingana na sheria ya ndoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura namba 29 kifungu namba 114 imeeleza mgawanyo wa mali pindi wanandoa wanapotaka kuachana. Na mimi kama mwanasheria ninayezingatia kanuni zote na taratibu zote kadiri ya sheria inavyosema, ni lazima leo nitoe talaka hiyo. Kazi yako ni moja, ni kusaini tu talaka na jambo lote litakuwa limeishia hapa.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini.
Wakili, mi naomba saini tu talaka, mpe talaka yake asaini. Hakuna cha ziada.
Niola. Niola, siko tayari mimi kusaini talaka. Siko tayari. Mimi nakupenda Niola.
Unanipenda? Ungekuwa unanipenda mimi ungefanya ulichokifanya. Hivi wewe Ikumbo ni wa kutembea na dada wa kazi bila hata aibu. Sikutaki. Mwanaume mchafu kama nini?
Unayempenda penda upendo hauthamini.
Okay. Sawa. Naomba tusaini. Sura ya moyo.
Patia kivuli, vishawishi vingi, kisa pesa, zako waumia wewe wanesa, yeah. Wajikosha, unampenda kumbe bure tu, na uongo mwingi, kisa pesa, wenzako waumia wewe wanesa, yeah. Wamng'ong'a, unampenda kumbe bure tu, uongo kudanganyana, hakuna kinachofanywa, yeah. Hii dunia bwana, ijau jau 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 jau, na ukifikiria.
Sasa jambo limekwisha,
Hata nikiondoka.
hata ukiondoka.
Ngoja, unamwachia nani? Chukua. Eh?
Vipi kakaangu? Kuna shida gani?
Tunavyoongea hapa, Niola nimeshampa talaka. Francis, uliyekuwa unamwamini kama shemeji yako unampenda, uliyekuwa unamthamini, uliyekuwa unamtetea, leo yako wapi? Hivi Niola mimi ni wa kunifanyia hivi? Eh? Hivi unaweza ukaamini kama tumeachana Niola?
Mmeachana? Shida nini?
Ndugu yangu, tunavyoongea hapa, Niola nimeshampa talaka.
Yeah.
Mmeachana?
Tunavyoongea hapa, Niola nimeshampa talaka.
Kwa hiyo tayari ishapeana talaka.
Unauliza nini wakati kila kitu kiko kwenye simu, ana ushahidi yote?
Kwani umefanya maamuzi haraka hivi?
Sikuwa na namna. Hivi unafikiri ningefanya nini? Ningefanya kitu gani kingine cha kumridhisha Niora?
Chanzo ni nini?
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini, hata unyeshe na mvua atakupatia mwavuli, hata uchomwe na jua atakupatia kivuli. Vishawishi vingi kisa pesa, zako waumia wewe wanesa, yeah. Wajikosha unampenda kumbe bure tu, na uongo mwingi kisa pesa, mwenzako waumia wewe wanesa, yeah.
Kwanza pole kakaangu.
Hivi unajua kosa nililofanya ni kumwamini Niora. Niora nilimwamini sana na kila kitu changu niliandika kwa jina lake. Mdogo wangu Fazi, yaani huwezi amini, nyumba yangu leo nimeisaini imeondoka kwa mkono wangu, na saini nyumba yangu iondoke. Niora hatuko naye tena. Niora nimeshampa talaka, nimeshaisha mdogo wangu.
Relax brother, pole sana. Usijali, hapa ni nyumbani. Lakini shem, si anazungumzika tu. Mkae chini myazungumze.
Kwa jinsi tulivyoachana naye sidhani kama nitarudiana na Niora. Kiukweli tumeachana vibaya sana,
Tuliza akili yako. Tuliza akili, mimi nitajaribu kuzungumza na shemeji.
sidhani kama tutarudiana. Nimesaini kila kitu mpaka nyumba yangu imeondoka.
Sasa nyumba na Niora vinahusiana vipi?
Nilimwamini sana Niora, nyumba, magari na kila kitu changu, mpaka viwanja nilivyonunua nimeandika jina lake.
Shida umefanya maamuzi ya haraka. Kabla ya hapo ungenishirikisha kwanza. Okay, pole sana. Subiri nikakuandalie chochote.
Achana na chakula, labda uniletee juisi, maana sijisikia hata kula.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini, hata unyeshe na mvua atakupatia mwavuli, hata uchomwe na jua atakupatia kivuli. Vishawishi vingi kisa pesa, zako waumia wewe wanesa.
Tito Blaze.
Karibu baby.
Niambie. Nimekupenda
Pazuri.
sana.
Karibu. Feel free. Alafu baby, subiri dakika moja nakuja.
Sasa tena okay, poa.
Maumivu jamani, yeah. Wanathamini pesa pesa kuliko utu, hawajali kitu, yani bora pesa kuliko utu. Wanathamini pesa pesa kuliko utu, ao hawajali kitu, yani bora pesa kuliko utu. Plani, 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 plani.
Oh, hati ya nyumba.
Yes.
Yeah, vizuri.
Baby, mbona kama hujafurahi? Wakati hapa sasa ni kwetu, tutaishi mimi na wewe.
No, unajua mimi siwezi kuwa na amani kabisa kuendelea kuishi hapa. Hivi unahisi inaweza ikawa ni rahisi kiasi hicho kwamba mtu akaamua tu kukuachia nyumba na ameondoka kirahisi tu?
Lakini kwani baby kuna tatizo? Kasha kasign hati kwa majina yangu.
Yeah, tatizo lipo.
Kwa hiyo hii ni mali yangu.
No baby, hakuna wazo jingine unaloweza kuwaza kwa haraka haraka. Hii bado itatupa shida.
Okay. Basi sawa, ujue nini baby? Mimi nina wazo. Iko hivi. Kwanza, kitu cha kwanza au kitakuwa cha pili, cha kwanza. Mimi nataka nibadilishe, tubadilishe hii hati iwe kwa majina yako usaini.
Yeah, hapo sasa umekuja na wazo.
Umefurahi?
Unajua ina maana gani? Ukibadilisha ikakaa kwa majina yangu, hata akirudi kesho wewe hakutambui kama mke wake, lakini pia itasoma kwa majina yangu. Kwa hiyo hana uwezo tena wa kumiliki nyumba hii, na tutakaa tutaishi kwa amani. Au unaonaje?
Yeah, hata kama akirudi mimi nitamwambia sikujui, alafu hati ipo kwa majina ya mume wangu. Kwa hiyo hii nyumba haijawahi kuwa yako. Alafu baby, kingine
Una akili sana, una akili sana, na sijui tu wewe bwana ni kwa nini alikuoa wewe,
baby,
maana anaonekana wewe mwenyewe unaonekana unamzidi akili.
lijinga lijinga li. Yaani baby, unajua mimi nilikuwa namvumilia sana yule mwanaume. Ila baby, kuna kitu kingine cha msingi sana. Mimi nataka tufunge ndoa. Hata ya bomani tu.
Kwa namna ulivyonifurahisha na kuahidi hilo tutatimiza.
Alafu mimi nataka liwe haraka sana iwezekanavyo. Kwa sababu mimi siwezi kusubiri wewe kwa mume wangu halali.
Basi haina shida, na kuahidi tutalitekeleza.
Okay baby. Ujue mimi nilikuwa nimekumisi sana.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini, hata unyeshe na mvua atakupatia mwavuli, hata uchomwe na jua atakupatia kivuli. Vishawishi vingi kisa pesa, zako waumia wewe wanesa, yeah. Wajikosha unampenda kumbe bure tu, na uongo mwingi kisa pesa, mwenzako waumia wewe wanesa, yeah. Wamng'ong'a unampenda kumbe bure tu, uongo kudanganyana, hakuna kinachofanya.
James atakuwa amepatwa na nini jamani? Toka jana hajarudi nyumbani. Mbona napata wasiwasi? Mume wangu atakuwa amepatwa na nini jamani? Sijui yuko wapi. Mungu wangu nisaidie. Au amemshtukia?
Lakini hapana, kwa akili zote zile tulizozitumia sidhani. Au nirudi kwenye lile jumba. Mungu msaidie mume wangu huko aliko, sijui yuko wapi. Mume wangu. James uko wapi? Upokei simu James, uko wapi? Unanichanganya. Upokei simu James.
Tito Blaze. Tito Blaze.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini na uongo mwingi, kisa pesa, mwenzako waumia, wewe nesa, yeah.
Nani huyo?
Yani bora pesa kuliko utu, eh. Plani, plani. Wanathamini pesa pesa kuliko utu, au hawajali kitu, yani bora pesa kuliko utu, eh.